Habari, naitwa Swabra Athmani, natokea Tanzania Kilimo Digital. Karibu hapa tuna brush cutter kama unavyoona, ziko aina mbili, kuna yenye vifaa 8 na vifaa vitatu. Leo hii tumekuja na vifaa vyetu kama unavyoviona, vinaitwa brush cutter. Brush cutter ziko na vifaa mbalimbali kama mtaalamu wetu anavyotueleza. Mtaalamu, karibu.
Asante sana kwamba leo tuko na hichi kifaa kinaitwa brush cutter. Brush cutter imekuwa ikifanya vizuri sana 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 sokoni, kwamba wakulima wengi wamekuwa wakitumia kifaa hichi kwa sababu kifaa hichi kina vifaa vingi ambavyo vinakuwa vinasaidia shughuli za shambani. Shughuli ya kwanza, brush cutter ina uwezo wa kuvuna mpunga, ina uwezo wa kusafisha shamba, ina uwezo wa kutifuatifua udongo ama mabonge ya udongo yale kuyakatakata, ina uwezo wa kupalilia, ambayo yenye vifaa vingi zaidi. Pia ipo ambayo inakuwa ina water pump, ipo ambayo inakuwa ina chainsaw na vifaa vingine. Kwa hiyo kama alivyosema hapa dada Swabra, hii brush cutter ambayo tunakuonyesha ina vifaa vingi vingi hapa. Ehe, kifaa cha kwanza ni hiki, labda dada Swabra atufungulie atuambie ndani kuna nini ambacho hii inapatikana kwenye brush cutter.
Kuna hivi hapa kama unavyoona
Okay, kunakuwa kuna hivi vyote actually ni vifaa vya kufungulia, si ndio?
na nati
Okay. Kwa hiyo hichi kimfuko kinakuwa kina vifaa vya kufungulia.
kama unavyoona.
Okay, sawa sawa, nirudishie. Lakini pia kuna hiki kimfuko na chenyewe, hebu kifungue tuone kuna nini, maana vifaa viko vingi vingi sana huko. Okay, humu tunaona kuna miwani ambayo ni miwani ya kazi.
Kuna alafu hiyo ile inakuja.
Ni miwani ni nzuri. Hebu labda jaribu kuna nini ili wakuone serious. Kuna miwani humu humu ndani ya brush cutter.
Kuna gloves kama unavyoona,
Ehe, kuna gloves, kuna keni, kuna oili,
na kuna hizi,
kuna hizi ambazo ni ya kukata ukoka, diski ambayo itafungwa hizi nani kwa ajili ya kukata ukoka.
kuna hii measure
Kuna hii ya kupimia oili ambayo inakuja na mills, na kuna manual book.
na kuna manual.
Na pia kuna mashine yenyewe. Mashine yenyewe ndo hii hapa. Hii ndo brush cutter yenyewe. Hii ndo brush cutter yenyewe. Hii ni sehemu ya oili, si ndio? Hii ni sehemu ya oili, hii ni sehemu ya mafuta pia. Kwa hiyo ndo ilivyo kama inavyoonekana. Hii ndo brush cutter yenyewe. Unaweza au nzito sana? Okay.
Na hapa unaibeba.
Kwa hiyo hii ni ya kubeba, unaibeba mgongoni. Kwa hiyo iko siku ambayo tutafanya dada Swabra ataibeba mgongoni, mtaweza kuiona, maana si nzito sana. Haya, huu ni mkono ambao utafungwa sehemu ya nini ya huu mtambo ili kushika ikupe balance. Na kuna huu pia na wenyewe ni mkono ambao utafungwa pale pale kwa ajili ya kukupa balance. Kuna hii ni kama kwenye vifaa vya usafiri tunaita kama mudguard, kwamba hii itafungwa wakati nani inazunguka hapa ili isirushe majani. Kuna kisu pia hiki, ukikiangalia ni kidogo lakini ni kigumu na kina makali balaa. Naweza nikakata hii karatasi ukaona, yani ni kama kiwembe. Kwa hiyo ndani yake kunakuwa kuna kisu. Shike vizuri kisu kikate ukatoka damu. Kunakuwa pia kuna hichi nacho ni kama kiwembe kama unavyokiona, ni kikali kweli na ni kigumu. Hichi ni kwa ajili ya kufyeka pia, kinasafisha shamba, kinavuna mpunga, kwa hiyo kina kazi nyingi kidogo.
Hiki ndo kifaa ambacho ndo mtambo ambao utaungwa pamoja na brush cutter ili uweze kushika hivi na kufanya kazi. Tutakuonyesha wakati tukiwa tunafanyaje, tunaiassemble. Kwa hiyo usikose kipindi ambacho kinafuata baada ya hiki. Kuna hivi hizi ni kwa ajili ya kutifua ama kuvunjavunja mapande ya udongo hizi. Na je, zinakaaje? Hebu shika tujaribu kuzinani. Hizo zinakaa humu, itakaa huku, itakaa na huku. Kwa hiyo shambani zitakuwa zinafanyaje? Zina rotate. Kwa hiyo hizi ncha zinakuwa aidha zinavunja mapande ya udongo ama zinatifua tifua udongo. Kuna hizi ni kwa ajili ya palizi. Hizi kwa ajili ya palizi na zenyewe unabadilisha katika kifaa hiki hiki, unabadilisha inakaa hivi kwamba zinakuwa zina ncha nzuri huku kwa ajili ya kufanyaje, kupalilia. Kwa hiyo hii mashine pia inatumika kupalilia. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa wakulima kwa sababu ina kazi zaidi ya moja, na hiyo ndo maana ama ndo siri kwa nini zinapendwa. Na kuna vifaa vingine vingi tu ukiachia mbali hivi ambavyo tutakuja kukuonyesha tukiwa tumeshaifunga, tumeiassemble vizuri mashine, tutakuonyesha namna inavyofanya kazi, tutakuonyesha kila kitu. Kwa hiyo usiache kufuatilia vipindi vyetu Tanzania Kilimo Digital. Kwa hiyo kwa mambo mazuri zaidi karibu. Au dada Swabla, unawaambiaje?
Nawaambia usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana. Karibuni dukani kwetu Machinga Complex Ilala, floor ya 3.